Andaa mada nne zimetolewa juu ya moyo. Nini sababu zinazosababisha majeraha kwenye moyo?
Mambo gani yanayojeruhi moyo? Mambo gani yanayojeruhi moyo?
Tumsifu Yesu Kristu. Mada hii juu ya mambo gani hujeruhi moyo, mada muhimu sana, na hakika kati ya hizo kila mmoja atakuwa ameguswa na moja au nyingine. Sababu ya kwanza kubwa kabisa ni sababu ya kiroho. Mambo haya ya kiroho yanaweza kusababisha moyo ukajeruhiwa. Kuna watu wanamkufuru Roho Mtakatifu, lakini mambo ya kiroho yako pia, dhambi aina mbalimbali, huko uzinzi na uasherati. Sababu ya pili ukiangalia ni sababu ya kiakili, kwa sababu ya majeraha moyoni mwake, wakapata hicho kiburi, wakaona wanaweza kumtegemea Mungu. Matokeo yake walijikuta wako uchi. Kwa hiyo mtu anayetegemea akili zake huwa mwisho wake atajiona yuko uchi. Katika maana gani? Katika maana kwamba hawezi kujua hata dakika mbili zijazo kitatokea nini. Sababu ya tatu, ukiachana na akili, huyu mtu huu mwili, mtu usipokuwa makini, unaweza mwili wako mwenyewe ukakusababishia majeraha ya roho. Mume kukodolea mwanamke kodo kodo. Kisoma Joshua bin Sira sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 9 ambazo zinakuamshia ashki. Na hii dhamiri ndio huhukumu akili huku ndani, ambayo wanaisema ni fetal distress. Mtoto anaweza kuwa katika hali ya msongo pia mle ndani, inaweza kabisa kusababisha ukuaji wa akili wa mtoto ukadumaa. Sababu ya sita, saikolojia linawagusa sio tu huyu mtoto ambaye amepata athari akiwa toka tumboni mwa mama mpaka anazaliwa. Anapokuja huku duniani, hali ya msongo inaweza kuwa inaendelea. Atakutana na wanafamilia wake, atakutana na majirani na wengine. Sasa jamii huwa inaweza ikawa sababu ya kuleta madonda mioyoni zetu. Zimekuwa na lawama sana. Zaburi ya 69 aya ya 20 inasema,